Ala pia kulikuwa na serikali ya utawala. Unakumbuka 1884-85 wakati walikaa Berlin, conference ya wazungu kudivide Africa na dunia mzima. Kwa hivyo kulikuwa na hiyo partition. Na wao walikuja sasa kutawala kwa sababu walitaka kumiliki ardhi mbalimbali na kusimamia. Kama hapa Kenya tulisimamiwa na Britain na nchi mbalimbali, pengine France, huku mbele Rwanda na Burundi, Belgium walisimamia DRC Congo. Kwa hivyo kulikuwa na hiyo, lakini
Hii ni waandishi wawili tofauti, lakini wameandika story moja, maneno moja, kwa sababu kuna Mathayo ameandika na Luka ameandika na ni story moja, lakini tunajua Luka ni mtu wa research kwa sababu ameadmit kwamba alipiga research kila mahali.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo huenda akachukua hata maneno yayo labda kutoka kwa Mathayo ama kwa mwingine ndo akaandika, lakini namna ilivyoandikwa ukija kuangalia haiko sawa, kuna kitu kinalaka.
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa Iqra FM 95.0. Hatimaye kipindi kinachokujia kila siku ya Ijumaa kimeweza kutimia. Hayawi hayawi huwa 32 dakika zimekatika baada ya saa 2 majira ya Afrika ya Mashariki. Karibu kwenye kipindi cha Risala, ikiwa ni siku ya Ijumaa teule ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025, sawia na Muharram tarehe 23 mwaka 1447. Mimi ni Abdul Hamid Suleiman na karibu kwenye kipindi cha Risala. Natumai kwamba umeweza kututegea hapo moja kwa moja kupitia 95.0 Iqra FM. Na moja kwa moja jinsi ilivyo kaida na kawaida, tuko nao studioni mashekh wetu na pia mwevangelisti akituhakikisha kwamba mada ya siku ya leo tunaweza kuipata kwa ufaafu wake, na kikosi kizima kitakuwa kikiongozwa na Sheikh Abbas Athman na pia Sheikh Khalif Athman atakuwa akiongoza mada ya siku ya leo, na pia tuko naye studioni mwevangelisti Oliver Erupe ambaye atakuwa akihakikisha kwamba mdahala wa siku ya leo, mada ikiwa ni je, Yesu alisulubiwa? Tunapata ufahamu kupita nyanja zote mbili. Je, katika dini ya Uislamu tunaamini vipi? Je, ndugu zetu katika ubinadamu wa Kristo wanaamini namna gani vipi? Cha msingi kabisa ni kukuelimisha, kukukumbusha na kuongeza maarifa zaidi kuhusiana na ufaafu na ufahamu ambao uko nao wewe kama Muislamu, wewe kama Mkristo. Je, unafahamu fika kuhusiana na swala la Yesu kusulubiwa? Hasa kabisa tuko tukielekeza nguvu zetu pale Yesu, je, alisulubiwa kwa ajili ya dhambi za kila mtu ama inakuwaje kuhusiana na swala hili lote? Lakini usitie shaka, manake mashekhe wetu na mwevangelisti wako studioni kukuhakikisha kwamba mada ya siku ya leo unaweza kuielewa, kuipata kwa ufaafu wake. Na moja kwa moja nikimkaribisha studioni mwevangelisti Oliver Erupe. Habari sasa mwevangelisti?
asanteni sana wasikilizaji na pia Iqra FM tunakukaribisha kwa mjadala wa leo ambao tutaangalia iwapo Kristo ama Yesu aliweza kusulubiwa.
Ndio. Aha.
Kulingana na dini ya Kikristo tunasema alisulubiwa, na kwa dini ya Kiislamu wanasema hakusulubiwa.
Mhm.
Hiyo ndio mjadala tutaangalia.
Aha, shukran sana.
Asanteni.
Huyo ndo mgeni wetu wa siku ya leo. Upande wa pili tuko naye Fadhilatu Sheikh Abbas Athman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio, karibu sana kwenye kipindi cha siku ya leo.
Ndio, nashukuru.
Mhm.
Nafikiri leo kama alivyozungumza Evangelist pale, mada itakuwa je, Yesu alisulubiwa?
Ndio.
Kwa sababu kwa imani yetu sisi tunaamini kama hakusulubiwa kwa maandishi ambayo kwamba tumepata katika Qur'an.
Mhm. Aha. Mhm.
Kwa hiyo nadhani hiyo ndio tutakuwa tunaangazia leo, tujue je, alisulubiwa ama la.
Mhm. Aha, kweli kabisa. Na kwa upande wa vitabu Sheikh Khalif Athman atakuwa akitushikilia kwa siku ya leo. Na moja kwa moja tukianza tu kipindi, ningependa kumpisha labda tuanze na mwevangelisti.
Sawa.
Afwan, basi tuanze na mwevangelisti Oliver Erupe. Je, Yesu alisulubiwa? Swali kuu, unaanzia wapi kwa kueleza mada hii?
Nachukua dakika ngapi?
10.
Asante. Basi wasikilizaji, karibuni sana. Sisi kama Wakristu tunasimamia wazo kwamba Yesu alisulubiwa, na hayo ilitokana na Biblia na kuna text mbalimbali ya Biblia ambayo inasimamia utabiri kuhusu kuzaliwa kwake Kristo na ile huduma atakuwa akifanya mpaka hata wakati atakaposulubishwa.
15.
Katika Mwanzo 3:15 Biblia inataja pale Mwanzo 3:15 kwamba mbegu wa mke, mbegu wa mwanadamu, seed of a woman, seed of a woman, mbegu wa mwanadamu utakuja kuangusha ama
Kuna kwa baba
kuleta utakuja kuangusha kazi ya shetani. Na pia ukiona katika kitabu cha nabii Isaya mlango wa 53 kifungu cha 5 hadi 7 na kifungu cha 9 na pia 12 about the suffering servant, inaeleza kuhusu huyu nabii ambaye atakuja kuteswa, na hiyo ilikuja ikatimizika kwa kitabu cha Psalms, Saburi, kitabu cha Zaburi mlango wa 22 kifungu cha kwanza, kifungu cha 6 hadi 8, kifungu cha 16 6 hadi 18, kifungu cha mlango wa 69 na kifungu cha 21. Hiyo inaeleza wakati Yesu alipokuwa msalabani alisema, "Eloi Eloi, my God my God, elo lama sabachthani, why have you forsaken me, kwa nini umeniacha? Na hiyo ilitabiriwa kitambo na Daudi mwenyewe katika uandishi wake wa Zaburi 22 kifungu cha kwanza, kifungu cha 6 hadi 8, kifungu cha 16 hadi 18. Hiyo ilitabiriwa. Na pia katika nabii Zakaria mlango wa 11 kifungu cha 12 hadi 13, na pia mlango wa 12 na kifungu cha 10 inataja kuhusu shilingi 30, 30 pieces of silver, ambayo mwenye atakuwa anapeana Kristo, huyo msaliti ambaye ni Yuda Iskarioti, ingawa Yuda hajatajwa hapo, ambaye Kristo atakuja, ambaye huyo mtumishi wa Mungu ambaye itakuwa ndio ni pesa ambayo watu hao wakuu wa wakati huo watapeana ili kuhakikisha kwamba yeye anasalitiwa. Na pia katika kitabu cha Mika, ya nabii Mika mlango wa 5 na kifungu cha 2 inataja huyu Masia ambaye atakuja, ambaye ilikuja ikatimizika ikawa Kristo. Malakai pia inataja kuhusu nasema messenger, huyo mtumwa ambaye atakuja. Hiyo yote ilikuwa anaeleza kuhusu Kristo. Na ukija katika kitabu cha Injili hasa Mathayo, Marko, Luka, hizo zote zinataja kuhusu kusulubiwa kwake Kristo na kulifanyika namna gani. Biblia inaeleza kwamba katika Mathayo mlango wa 26 inaeleza kwamba kulikuwa na njama ya kuua Kristo kwa sababu katika huduma yake hakukuweza kueleweka. Kuna wengine walifikiria kwa sababu utawala ulikuwa ni wa ufalme wa Daudi, kwamba utawala huo kama vile ilivyokuwa imetabiriwa itakuja kurudishwa, na wakafikiria Kristo amekuja kurudisha ule utawala wa Daudi, kwa sababu Daudi alikuwa mfalme na yeye alikuwa baba wa Suleimani ambaye pia alikuwa mfalme. Kwa hivyo hekalu lake, kwa sababu unasema Biblia ilikuwa inaeleza kwamba ufalme wako utakuwa ni ufalme wa kudumu. Kwa hivyo Waisraeli, Wayahudi walifikiria basi kukuja kwake Kristo huyu atakuja kuleta ule ufalme, kurudisha ule ufalme wa Daudi, kunyang'anya mamlaka kutoka kwa Roma. Kwa hivyo hiyo ikawa, lakini ile ujumbe alileta ikawa alileta ile ujumbe ambayo ingawa ilikuwa inatimiza unabii ya manabii wengi, ilikuwa unatimiza pia sheria kama vile ilivyoelezwa na nabii Musa, ikawa kwamba alikuwa analeta mafunzo mapya, kwa sababu alikuwa anasema mliambiwa mtu pengine mke pengine mke ukitaka kufanya talaka unaweza ilikuwa inakubalika, Yeye alisema kulingana na mafunzo tangu mwanzo, Mungu alipendekeza kwamba unaoa mke na unaishi na huyo mwanamke maisha yako yote, wala si divorce. Mambo ya divorce alikataa, akasema kwamba haikuwa inakubalika. Na mafunzo mengine mengi akasema mlikuwa mnaambiwa mfanye hii, lakini mimi naeleza hii. Alileta mafunzo mapya. Kwa hivyo Wayahudi, the Sanhedrin, Pharisees na wale wengine wote, the Sadducees, hao walisema hapana, hawi mtu ameleta mafunzo mapya na anakuja kutupendua. Kwa hivyo walifanya instigation, wakaplot kumuua, wakaanza katika mlango wa 26 na mwenye alikubali kutumika ilikuwa ni Judas, ambaye aliweza kufanya betrayal ya Kristo. Kukawa na wakati wa Passover, na wakati walipokula Last Supper, then Yesu akataja kwamba yeye atakuja kusalitiwa na atakuja kuteswa na yale ambayo atakuja kutokea. Alieleza wafuasi wake. Baadaye walienda katika shamba la Gethsemane, na kule katika hiyo shamba la Gethsemane ndio alikuja akakuja kukamatwa pale, na mwenye alileta hawa watu ilikuwa ni Judas Iscariot ambaye alikuja kambusu yeye, ndio sasa akatambulika ilikuwa ni yeye kati ya wale wengine hawa wafuasi wake. Na baada ya hapo Biblia inazidi kueleza kwamba aliweza kupelekwa mbele ya huyo hawa Sanhedrin. Mmoja wao alikuwa anaitwa Caiaphas ambaye alikuwa mkuu wa wakati huo, mwenye alikuwa anasimamia imani ya Wayahudi kwa wakati huo. Na Yesu aliweza kushtakiwa na Sanhedrin na aliweza kumuuliza swali hapo, akasema alishtakiwa kwamba wao ulisema ati utaweza kuangusha ule hekalu alafu jenge baada ya siku 3. Akasema ni vile mmesema. Kwa hivyo huyo akasema kwamba hakuna tena shahidi nyingine kwa sababu yeye mwenyewe ameconfirm hiyo. Kwanza aliulizwa ati utueleze kama wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Na Yesu akasema ni vile umesema. Kwa hivyo hiyo ilikasirisha. Then alipelekwa kwa Pontius Pilato ambaye alikuwa anaitwa Pilato. Huyo pia akajaribu, lakini mke wake aliota usiku akamweleza kwamba chungana huyo mtu kwa sababu usiku niliteseka kuhusu yeye. Huyo mtu hana makosa, na ndiye akaeleza kwamba huyu Yesu wa Nazareti alikuwa amefanya kosa ipi, na yeye alitaka hata awachilie, lakini watu walikataa, akasema achilia Barabas. Lakini Kristo, Barabas alikuwa muuaji, mwizi na kitu kama hicho, na alikuwa na wengine tena wengi, na Barabas alikuja akaachiliwa na Yesu ndiye aliweza kuwekwa. Hata wakati alikuwa amepigwa na akawa weak, aliweza kuvuja damu nyingi. Kuna kutoka North Africa, Libya, alikuwa anaitwa Simon of Cyrene. Alitoka Cyrene, North Africa. Aliweza kuambiwa kwamba abebe msalaba kwa sababu nguvu ilikuwa imemuishia. Aliweza kubeba msalaba kupeleka Golgotha, wakati mahali alikuwa alipigwa kwenye msalaba, na pale ndiye alisema Eloi Eloi lama sabathani. Ni shilingi 30 ndio hiyo silver ya wakati huo, ambayo wakiconvert kwa kisasa wengine wanasema itakuwa pesa mingi, ndio Judas aliweza kupewa. Judas tena baadaye aliona kwamba aliweza kubetray mtu ambaye alikuwa na haki, hakuwa na kosa lote, alirudisha hiyo pesa kwa hawa kuhani, na walikataa, wakaenda wakanunua shamba. Kwa hilo shamba ndio walitumia sasa kuwazika wenye walikuwa wamefariki. Lakini kwa Kristo mwenyewe yeye alisulubiwa. Katika funzo hili kuna kusulubiwa kwa Kristo, kuna kama alikufa na kama aliweza kufufuka, alafu kuna mambo ya ascension, alipaa mbinguni. Tutaangalia hizo topics zote, lakini sasa kwa leo tulikuwa tunaangalia iwapo Kristo aliweza kusulubiwa. Na sisi kama Kristo tunasema alisulubiwa, alipigwa msalabani na aliweza pia kuteswa na askari wa wakati huo, na mambo ya kifo tutaangalia hiyo wiki ijayo, na kwamba Barabas ndiye aliweza kumuuza na kulikuwa na watu wengi, ndiye aliweza kuachiliwa kwa sababu Kristo, huyo kuhani mkuu, mfalme Huyo huyo Pilato ambaye alikuwa mkuu hapo, gavana, alitaka kumwachilia, lakini watu walikataa, na aliwacha mikono yake akasema, dhambi zake zitakuwa kwangu, na watu walisema wacha iwe juu yetu na watoto wetu. Biblia inaeleza wazi katika Injili ya Mathayo, Injili ya Luka, Injili ya Marko, wazi kwamba alisulubiwa, na hata kwa secular history wanaeleza pia kwamba aliweza kusulubiwa. Na mambo ya kusulubiwa kwake Kristo, nikimalizia, si ati Waislamu wanakataa vile, si ati Islamu inakataa vile, ila wanasema mtu mwingine ndiye aliweza kusulubiwa, kwa sababu Mungu hangekubali mtumishi wake kusulubiwa, alimchukua. Kwa hivyo mambo ya crucifixion ilikuwa imefika, lakini ila kwamba wanasema hakuwa crucified, mtu mwingine ndiye aliweza crucifyiwa. Nafikiri Abbas atatueleza huyu alikuwa nani na ni kwa sababu gani Mungu anaweza kudanganya kwa namna hiyo, kwa sababu Mungu hawezi kudanganya. Asanteni sana.
Shukran sana. Ningekuongezea dakika 5 lakini naona umeshaeleza yako jinsi ilivyofaa. Sasa nataka kumpisha Sheikh wetu Sheikh Abbas dakika 15 zitakuwa sawa ama dakika 10? Dakika 10.
Nafikiri kwa sababu ameongea dakika 10, sasa wacha pia mimi nitumie dakika 10, lakini nafasi hii nitampatia Khalifa.
Aha, Ndio.
Anasema hii mada anaipenda, anaita.
Anaisikia ni anaifurahikia.
Sasa itakuwa mimi ndio msomaji wake leo, kwa hivyo nitampisha nafasi hiyo, yeye ndo azungumze hiyo mada.
Aha, hamna neno. Aya. Aya, Khalifa, bismillah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana, alhamdulillah tumeweza kumsikiliza mchungaji kutoka upande wa dini ya Kikristo ambaye ametufafanulia kusulubishwa kwa Bwana Yesu. Na kinachoshangaza, hii mada sio sisi tumeitoa Waislamu, mchungaji ndiye ametoa mada hii, lakini ule wakati wote tumekuwa tukimsikiliza sijapata ushahidi wa kutosha kutoka katika kitabu anachokiamini ya kwamba kweli Bwana Yesu alisulubiwa. Lakini sisi kama Waislamu, upande ambao una elimu ya kutosha, maanake sisi Qur'ani tunayo, na Qur'ani si maneno ya mtu. Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio muumbaji wa kila kitu na ndiye ambaye anaamrisha kila jambo kufanyika, na yeye amekwisha kutueleza katika Qur'ani, wa makatalu wa masalabu, Mwenyezi Mungu hakuamrisha, na ametuelekeza moja kwa moja kwamba Bwana Yesu hakusulubiwa wala hakuuliwa. Na wapangaji walipanga kumuua Bwana Yesu lakini hawakufaulu. Ila ndugu zetu wanaposema Bwana Yesu alisulubiwa, basi lazima wakubaliane na kauli kwamba ikiwa Bwana Yesu alisulubiwa, basi Biblia itakuwa ni ya uongo. Maanake kuna mafundisho kadhaa ambayo Biblia imefundisha, na mafundisho hayo hayajairaruliwa ndani ya Biblia yakatupwa, yamo ndani ya Biblia na wanayaamini kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu na yamo ndani ya Biblia hadi wa leo. Sisi Waislamu huwa hatukatai jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka wazi. Hapana. Tunafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na tunaamini katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapofundisha jambo ndipo sisi tunapofuata. Au Mwenyezi Mungu akamfundisha mtume ndipo sisi tunamsikiliza yule mtume anachokisema. Pia sisi tutakiamini kile kitu ambacho mtume wa Mwenyezi Mungu amekitamka. Kwa ushahidi wa vitabu vyote, iwe ni Qur'ani wala Biblia, hakuna mahali popote andiko lolote ambalo Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi amewahi kuthibitisha ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu nimemtuma Bwana Yesu aje duniani auliwe kwa sababu ya dhambi za watu. Maneno ambayo yako available na ambayo yanapatikana ndani ya kitabu ambacho kinaitwa Biblia ni maoni ya watu, siyo maneno ya Mwenyezi Mungu. Ninaposema maoni ya watu, itabidi tusome baadhi ya maoni hayo. Sheikh Abbas, naomba unisomee kitabu cha Wagalatia 3:13.
Okay. Kitabu cha Galatia
3:13 wa Galatia.
3:13. Haya. Nimefika pale nasema hivi kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Naam. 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 Vizuri sana. Andiko linasema Kristo alitukomboa kwa laana ya Taurati. Alitukomboa sisi katika laana ya Taurati. Kitabu cha Wagalatia kwanza sio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hana kitabu kinaitwa Wagalatia. Katika wale wasomi wakubwa wa dini ya Kikristo ambao wamekwenda shule wakasoma na wakasomea vitabu vya dini, wanajua vizuri sana kwamba Wagalatia ni kitabu cha Paulo na sio kitabu tu, bali ni barua za Paulo alizoziandika. Kwa hivyo hao ndio wanaosema maneno hayo ya kwamba Mungu alitukomboa sisi kutokana na laana ya Taurati, Yesu akaangikwa juu ya mti ili sisi tupate kukombolewa. Lakini sisi kama Waislamu, Bwana Yesu tunamwamini sana hata zaidi ya dini nyingine yote. Na Yesu akisema jambo ndipo sisi tunatenda lile jambo au tunaliamini. Itabidi tumsikilize yeye anayefanyiwa hicho kitendo cha kusulubiwa, yeye mwenyewe anasemaje? Maana Paulo ashasema kwamba walikombolewa kutokana na laana ya Taurati, Yesu angikwe juu ya mti wao wapate kukombolewa. Lakini sasa Yesu mwenyewe anayefanyiwa kitendo anasema nini? Shekhe, naomba unisomee Yohana 5:24.
Yohana 5:24.
Naam.
Inasema hivi: Amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Naam. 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 Very right. Andiko liko wazi katika Biblia ambayo Wakristo wanaiamini kwamba Bwana Yesu anasema, amin amin nawaambieni, yeyote alisikiaye neno langu na kumwamini yule aliyenipeleka hatapotea, bali anao uzima wa milele na haingii hukumuni. Hapa Yesu anatufundisha kwamba sote tunafaa tusikilize neno analolisema. Ndo sasa ndio hoja ya msingi. Tunaulizana katika vitabu vyote vya dini, Biblia zote hapa duniani. Kuna Biblia ya Protestanti vitabu 66, kuna Biblia ya Roman Catholic vitabu 76, kuna Biblia Orthodox Church vitabu 86. Biblia hizi weka zote pamoja. Tunauliza andiko, je, kuna andiko ambalo Yesu mwenyewe kwa kinywa chake amewahi kutamka ya kwamba mimi Yesu nilikuja duniani niuliwe msalabani kwa sababu ya dhambi za watu? Maana yeye mwenyewe anasema yeyote alisikiaye neno langu anao uzima wa milele. Sasa je, kuna andiko lolote amewahi kutamka kwa kinywa chake ya kwamba nimetumwa duniani kuuliwa kwa sababu ya dhambi za watu? Na je, kuna andiko ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameithibitisha ya kwamba mimi Mungu nilimtuma Bwana Yesu auliwe msalabani kwa sababu ya dhambi za watu? Hili ni jambo ambalo haliwezi kumake sense. Maanake mtoto ambaye amezaliwa mdogo, unamwambia huyu mtoto ya kwamba wewe Bwana Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako, hivi unamaanisha kitu gani? Paulo amefundisha pia katika kitabu cha Waroma ya kwamba sote tumeumbwa, sote tumerithi dhambi ya Adamu, yaani ile dhambi ya asili. Lakini turudi katika vitabu ambavyo ni vya vitabu vya Biblia. Mungu wa Biblia anasema namna gani? Shekhe, naomba unisaidie Ezekieli 18:18.
Haya, Ezekieli 18 18, muda wako unazika sijui dakika 2.
18.
18 18 nasema hivi kwa habari 18 18 Ezekiel,
Naam. Naam. Ama ushuke 19 ama 20 moja kwa moja.
nafikiri twende 20, 20. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Naam. Naam.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Naam. Naam.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Naam.
Lakini mtu mbaya akighairi na kuacha dhambi zake zote alizotenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hata kufa.
Naam. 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 Ndio hiyo. Hiyo ni Biblia. Mbona mnasema kwamba mwana aubebe uovu wa babake? Kwa sababu mwana amekwisha kuzitenda na kuzifuata amri zangu, hakika ataishi milele. Ni roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, lakini roho itendayo mapenzi ya Mwenyezi Mungu haitakufa. Mwana habebi uovu wa baba, wala baba habebi uovu wa mwana. Sasa hii notion ya kwamba Mwenyezi Mungu alimtuma Bwana Yesu kuuliwa kwa sababu ya dhambi za watu ilikuwa ni movie ama kitu gani? Maanake hili ni andiko ambalo liko ndani ya Biblia, mtu habebi dhambi ya mtu mwingine. Shekhe, naomba uniongezee Kumbukumbu la Taurati 21:22.
21, 21, 22.
Naam.
Haya.
Alafu mwisho tumalize na Galatia 6:5 hapo.
Inasema akiwa mtu ametenda dhambi pasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti.
Naam. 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 Naam.
Lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Naam. Vizuri. Hilo andiko linasema yeyote ambaye ametundikwa juu ya mti, yaani kasulubiwa, huyo amelaaniwa na Mungu. Na sote Waislamu wa Kristo tunajua kwamba mtu ukilaaniwa na Mungu hakuna uzima wa milele unaenda, we unaenda motoni. Sasa yeyote aliyetundikwa huyu kalaaniwa na Mungu. Na mchungaji, huwezi nidanganya kwamba kuna laana nzuri na laana mbaya. Laana ni laana, itabidi tufungue mpaka kamusi za Kiswahili. Laana ni laana na hakuna laana nzuri. Yeyote aliyepigwa msalabani huyo amelaaniwa na Mungu. Kumaanisha unaposema kwamba Yesu alisulubiwa, unatueleza kwamba Yesu kalaaniwa na Mungu, kumaanisha Yesu anaenda motoni, jambo ambalo sisi Waislamu tunalikataa na tunaona kwamba huo ni udhalilishaji wa Bwana Yesu, na tunaona ni kama ni matusi juu ya Bwana Yesu na ni jambo ambalo haliwezekani. Shekhe, naomba tumalizie na Wagalatia 6:5.
Inasema maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe, kila mtu ataubeba mzigo wake yeye mwenyewe. Huu ni mzigo gani? Ni mzigo wa gunia la mapera, bila shaka ni dhambi zako. Kwa hivyo Biblia iko wazi kabisa pale, hakuna mtu anakubebea dhambi, hakuna mtu anakufia dhambi zako. Lazima ubebe dhambi zako, ubebe mzigo wako, utubu au uende motoni. Hayo ndio maandiko ya Biblia. Na sisi Qur'ani imeshatuweka wazi kabisa, Yesu hajasulubiwa wala hajauliwa. Unaona? Na Bwana Yesu mwenyewe alitamka maneno hayo. Sijui kama wakati wangu umekwisha, labda nimalize na andiko moja. Shukran sana, tutaendeleza katika kipewa na nafasi nyingine.
Aha, inshallah tukirudi kwenye awamu ya pili tutakuwa tukiendelea na mada ya siku ya leo. Ilikuwa tu ni awamu ya kwanza ambapo ilikuwa kionjo cha kipindi cha siku ya leo, tukielezeana, tukielimishana, tukikumbushana kuhusiana na je, Yesu alisulubiwa katika imani zote mbili, imani ya Kiislamu na ile imani katika dini ya Kikristo. Kwa hivyo usikwende mbali, tutakuwa tukirejea muda usiokuwa mrefu kwa awamu ya pili, ambapo kupitia 0727444454 au 0738648881, 0727444454 or 0738648881. Utakuwa ukiweza kutupata moja kwa moja, uweze kupiga simu, uweze kuuliza swali lako lolote lile, ili tuweze liweze kujibiwa na mashekhe wetu, ama iwapo utakuwa na swali kwa mwevangelisti Oliver Rupe, basi utakuwa ukipata fursa hiyo muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tunapata pumziko fupi, alafu tukirejea kwenye awamu ya pili tutakuwa tukizamia na tukidadavua zaidi mada ya siku ya leo.
Yeah, asante sana. It's my turn.
إن المتقين في مقام
Kidogo tu tumalize hii break, alafu urudi uanze. Sheikh, una credo? Una credit?
Mimi kwa simu
Haki nani? Hali yako hali yangu.
Nilikuwa nataka kununua credit, nilikosa ule wakati ndio nilikuwa nakupigia, ndio nilikuwa nishafika barabarani.
sina na hata ikiwa tuna record saa hizi.
Mama. Hii itakuwa ngumu.
5.0 Iqra FM.
Ikra. Kuna mtu anataka kupigiwa.
Jua linapozama, ukweli unang'ara.
Akaita huyo askari mwingine akamwambia kuja tukabebe tukaweke kwa gari. Wakanibeba wakanirusha kwa gari. Akamwambia wacha kumtoa nguo.
Wewe kutumia namba yake. Na hata tutatuma nini?
Jiunge nasi kwenye Roshani, kipindi chako cha majadiliano
Kutuma aje?
Nikupe namba iko hapo upige.
makali, masuala moto moto ya
Unajua
Yaani uki
kijamii,
sasa mimi natumia kurekodi.
nasema yani baadaye.
Oya, labda baadaye. Hiyo utanipa basi, utapiga.
siasa bila mipaka,
Hakuna mtu atakuja kuvunja urafiki ambaye mimi nimetengeneza na watu wa
Hata ndio ameshinda ametuma mara ngapi?
Hebu nisaidie kalamu.
mlima.
hadithi za maisha zinazogusa moyo.
Oh, mtu anataka kusilimu.
Eloi, Eloi. Kwanza Yesu hawezi tamka maneno kama hayo.
Na mimi una credo hapo.
Mimi yani hali yangu ndio tete.
Huyu bora.
Sina.
We.
Alijua vizuri ilikuwa asulubiwe, alafu anakuja tena kulalamika msalabani.
Hakuna kupepesa macho, hakuna kuficha.
Hii ni maneno, hii maneno haiwezekani.
Najua kitu cha kwanza, wewe unatumia
Ni majadiliano halisi yanayoleta
Ona.
Biblia kunijibu,
mabadiliko.
Karibu msikilizaji ndani ya kipindi chako nachokienzi
kumaanisha unaamini Biblia. Unaamini Biblia? Wewe unaamini Biblia?
Baadhi ya maneno yako pale ni ya Mwenyezi
Roshani.
No,
Mungu.
Naitwa Nur Said.
sikiza.
Baadhi.
Unaamini Biblia?
Sema usikike moja kwa moja.
Eh?
Unaamini Biblia?
Kumbuka tupo ndani ya idhaa yako
Naamini vitabu vya Mungu.
Vitabu vya Mungu.
95.0 Iqra FM.
Torati, Zaburi, Injili, Qurani.
Niite kijana mwepesi au kipenda Mwarabu wa
Qurani.
Lakini pia magazeti yakiwa na habari nzuri pia tunasema.
Pemba. Ungana nasi kuanzia saa 2 usiku hadi saa 4 usiku ndani ya Iqra FM 95.0.
Gazeti likiwa na habari nzuri na ni habari ya ukweli, mbona tusiseme?
Tuwashe mwanga wa ukweli. Hashtagi Roshani Show. Hashtagi zungumza ukweli.
Hii yako ni Airtel ama Safaricom?
Hashtagi
Nini simu yangu?
Eh.
majadiliano halisi.
Niko na zote Airtel na Safaricom.
Na hii unatumia
Roshani,
Hii.
si ni ya Safaricom ndio utampigia naye?
tunathamini maoni yako.
Wacha nikutupie ni kidogo hivyo at least nini.
Safaricom ama okay.
Wewe inaweza kuwa hauna, si nikate hii kidogo.
Tampigia na Airtel.
Hawajui thamani yake kutokamana na maradhi hayo.
Ama
Mm, mm.
Faida ya mwanadamu ni kizazi chake. Siku ataondoka ulimwenguni, kuna mtu atasema rabbi ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani.
The election ya Tanzania ni mwezi gani?
Hiyo ndio faida yetu.
Ni mwaka huu?
Haya mengine yote hayatusaidii.
Oktoba.
Oktoba.
Lakini ukaacha mtoto akawa mtoto yule kila mara atakumbuka, aseme
Oktoba.
hii nini sasa ile unapiga utaweka hapo karibu na hiyo
Mola, wasamehe wazazi wangu,
Ah, sawa sawa.
speaker yako.
walinihurumia udogoni, wakanilea
Ishikanishe na hiyo. Sijui simu inaweza shika.
Mambo gani? Wewe yana leo nimevaa suti ya shekhe wangu utaki
vizuri, wakanifadhili, wakanifundisha
Eh.
nijihusishe kidogo.
adabu, wakanielekeza maisha bora, wakanitamanisha mema
Mm. Hata mimi nionekane nadhifu.
Iweke karibu saa ile kwa simu ndio sishike sauti ya nini pia. Sababu ikiwa mbali haishiki.
Hili litatusaidia. Lazima tubadilike,
Tabu sana,
Shike clear.
tujue wakati wetu zaidi, hasa kina mama.
tabu sana, tabu sana. Ishaanza live huko.
Taimu yenu zaidi iwe ni
Hmm?
Iko live.
watoto wenu, isiwe ni mali yenu.
Ah, sio live.
Oh.
Mali si yako, mali yako ni ile umekula, mali yako ni ile
Hii na rekodi kawaida. Unajua mimi
02.
umevaa, lakini mtoto ni wako.
huaminia YouTube sana kuliko TikTok.
Ah, sawa.
Dua ya mtoto wako ndio itakufikia kaburi.
Sipendi TikTok. TikTok naona kama watoto watoto sana.
Lazima tuelewe malengo yetu ya kuja ulimwenguni.
Huo ndo tunashindanga usiku kucha 0702.
Nini
Okay.
YouTube ni watu wazima.
kilichotuleta hapa? Kwa nini tuko
Mm.
Eh, watu
ulimwenguni? Wama
Oh, TikTok ni vijana.
ambao wametulia.
khalaqtul wal insa illa liya'budun.
Facebook, YouTube watu wazima.
Ndiyo malengo sisi kusimamisha ibada.
Eh, watu wamekuwa matured, lakini TikTok sana inapendwa na
Kwa nini ibada? Ili tuwe wazuri wacha Mungu. Lengo la ibada kuswali
Na Gen Z.
Gen Z ndio zao hizo.
kwako sio kwamba ni mazoezi wafanya ya mwili, pana, kuna
Tenzi.
Kina Suleiman, hiyo ndio age yao sasa.
lengo la wewe kuswali. Lengo ni kuleta maisha mazuri, maisha yako yawe
Wale sisi hatutaki kitu ya masaa mengi, nakwambia.
Eh.
Dakika yako moja umesonga next.
mazuri. Pili, mtoto wako
Akili chap chap.
Eh.
awe mzuri. Hivi uwe milionia, lakini mtoto wako wa
TikTok unaweka kitu kifupi.
Mm.
kiume amekuwa gei, wewe una raha kweli na milioni zako wewe?
Kikienda sana dakika 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa Iqra FM 95.0, zikiwa ni 8 dakika zimekatika baada ya saa 3 usiku majira ya Afrika ya Mashariki, na ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025 sawia na Muharram tarehe 23 mwaka 1447. Ni Ijumaa nyingine teule ambayo tunakipata kipindi chetu cha Risala, kipindi kinachokujia kila siku ya Ijumaa tukiwa nao mashekh wetu Sheikh Abbas Athman, Sheikh Khalif na pia tukiwa naye mwevangelisti Oliver Erupe ndani ya 95.0. Ni mimi mwendesha kipindi wako Abdul Hamid Suleiman, na moja kwa moja kwenye awamu hii ya pili tunakuwa tukizamia kwenye kuuliza maswali ama kujibiwa kwa maswali ambayo uko nayo ndani ya mada Je, Yesu alisulubiwa? Ikiwa hiyo ndio ilikuwa mada kwenye awamu ya kwanza, lakini kabla hatujazamia ndani ya kipindi hiki ama katika awamu hii ya pili, kuna simu moja hapa ambayo ni Muhimu sana kwa kipindi hiki ambayo ni simu ambayo inatakiwa tupige kabla hatujaendelea, ili tuhakikishe kwamba kuna baadhi ya maswala ambayo yanaharakishwa. Unajua kuna hadithi inasema kuna mambo ambayo hayafai kucheleweshwa.
Naam,
Naam.
Hili ni swala moja ambalo halifai kucheleweshwa.
kabisa.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Halo.
Waalaikum salam.
Naongea na Tabitha, sio?
Ndio, nitapita.
Na umeeleza nia yako ya kutaka kusilimu.
Sija kusikia swali.
Nasema kwamba umetaka kusilimu, sio? Halo.
Yeah, ndio.
Na sasa nitakuelekeza moja kwa moja kwa Sheikh wetu Sheikh Abbas Adhman ambaye atakuwa akikuelekeza jinsi mtaweza kusogea kutoka hapo.
Sawa.
Haya, Abbas.
Haya, sawa. Haya, ndiyo dada Tabitha. Nafikiri hii uamuzi ambao kwamba umeamua kuchukua ni uamuzi mzuri zaidi kwa sababu ndio njia ya manabii wote. Manabii wote walikuwa Waislamu, kwa hivyo kama nawe pia umeamua kusilimu, basi ujue kwamba unafuata njia ya manabii. Na kama ni kusilimu, unatamka tu maneno haya ambayo kwamba unatamka ndio yatakufanya ukuwe Muislamu. Sawa eh? Uko tayari kabisa, sio? Haya, fuata maneno haya nyuma yangu, kisha tamkisha kwa Kiarabu alafu kwa Kiswahili maana yake. Ukishatamka maneno hayo utakuwa tayari kuwa ushakuwa Muislamu.
Aya.
Haya, sema ashhadu
Ashhadu
an
an
la
la
ilaha
ilaha
illa
illa
Allah
Allah
wa ashhadu
washhadu
anna
anna
Muhammadan
Muhammadan
rasulu
rasuluhu
lahi.
lahi.
Maneno hayo tayari ushakuwa Muislamu. Maana yake kwa Kiswahili ni hii: sema nashuhudia ya kwamba
Nashuhudia ya kwamba
hapana
hapana
apasaye
apasaye
kuabudiwa
kuabudiwa
kwa haki
kwa haki
ila
ila
Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume
ni mtume.
wa Mwenyezi Mungu. Tayari ushakuwa Muislamu kwa maneno hayo. Na kwa kutamka maneno hayo Mwenyezi Mungu amekufutia madhambi yako yote. Sasa wewe uko clean kabisa, unaanza maisha mengine mapya. Unasema ulikuwa unaitwa nani, Tabitha? Halo? Halo, halo. Naona kama imekatika.
Aha, tumeweza kumpoteza.
Tumeweza kupoteza, mtafute tena.
Aha, muda usiokuwa mrefu tutakuwa tukiungana naye tena Tabitha huyo. Baadhi tu hiyo hapo
Maybe network.
maybe kidogo.
Ndiyo Tabitha, nafikiri sijui network kama nini, simu ikakatika. Sasa nilikuwa nauliza uko wapi wewe?
Kiambu.
Uko Kiambu, Kiambu town?
Hapana, nyuma kidogo tu.
Kabla hujafika Kiambu? Okay, sehemu inaitwa nini?
Kawaida.
Kawaida. Na hiyo area kuna msikiti?
Hapa hakuna karibu.
Hakuna msikiti? Okay, sasa na wewe mwenyewe ulipenda tu Uislamu, sio? Na kuna Muislamu yote pengine unajua ako karibu?
Okay, sasa pengine
Eh,
itabidi kama unajua kuna ule uko karibu, kama ni mtu amekaa sana katika Uislamu, naweza ongea naye akufundishe moja mbili. Lakini kwetu sisi tuna vitabu tutakupa.
mm,
Jambo la kwanza. Pili, kuna nguo inahitaji ya kujistiri kidogo, ambaye pia ni mavazi ambayo kwamba tuko nayo. Itabidi kama tunaweza kupatana tuone ni vipi sisi tutakuja kule kuletea hata kama ni nguo moja mbili ya kupata kujistiri, maanake katika Uislamu ukishaingia basi pia mavazi ya kujistiri ni jambo mzuri.
mm, eh,
Na tatu, tuone pia kama tunaweza kuja pale tuone tunaweza kuunganisha na wapi karibu. Nafikiri sijui kuna mahali inaitwa wapi, kama sijui Godhogora ama wapi, niko pia karibu na Kiambu, sio? Town gani iko karibu iko na msikiti?
eh,
Hapo kuna msikiti. Na kama iko karibu pia tunaweza enda kuongea tuone namna unaweza pata masomo, kwa sababu masomo ni muhimu zaidi.
mm,
Kwa hiyo tutaona vile tunaweza kukufikia ili kwamba upate vitabu, upate mavazi kidogo ya kujistiri na vile vile namna vile unaweza kupata masomo.
mm, eh.
Ni sawa eh?
Ah, hapo kwa masomo ni niko kazi CBD, I guess Jamia.
Mm.
Mashallah.
Sawa.
Ah, kama uko CBD unaweza enda hapo Jamia pale, na in fact hata itakuwa vizuri kwa sababu itakuwa karibu na wewe.
Eh,
Ukitoka CBD uingia pale Jamia unapata pale masomo.
Na ni free.
mm,
Eh, ndio, na ni free, itakuwa ni masomo ni free, time ni yako.
mm, mm.
Kwa hivyo utakuwa unaenda pale CBD. Pale Jamia kama uko CBD enda pale Jamia.
Eh, CBD kwangu sasa.
Fika Geta waambie ni mtu wa
Mm,
Eh.
kusilimu.
Na ukifika pale waambie umesilimu, umesilimia kwa redio, unataka masomo, watakuelekeza pia mambo mengine. Kwa hiyo nafikiri pia kwako itakuwa ni wepesi kama uko hapo CBD.
eh,
Sawa sawa. Haya, asante sana na karibu katika Uislamu.
Jina.
Jina ndo hatujachagua. Jina ni nani ungependa? Pengine ulikuwa umejichagulia.
Bado sijachagua, siko fikiria.
Hujachagua yoyote?
Eh,
Okay, kuna jina kama vile Amina, kuna jina kama vile Fatma, kuna jina kama vile nani jameni? Eh? Yeyote. Kuna Amina, Fatma, Aisha, Khadija, Zainab, mambo kama majina kama hayo. Gani pengine unaona nzuri hivi?
eh, Halima.
Halima ni mzuri eh? Haya basi sasa utaitwa Halima, hiyo ndio jina yako pamoja na ile ya nyumbani.
Eh,
Sasa hiyo ni jina usisahau ambayo umechukua.
mm,
Ni sawa eh?
mm, sawa.
Haya, sawa sawa, karibu sana katika Uislamu.
Asante, nimeshukuru pia.
Haya, sawa.
Haya, shukran sana Halima. Sheikh Abbas atakuwa akifuatilia zaidi kuhusiana na jinsi utakavyopata vitabu na masomo zaidi. Tutakuwa tukiongea nawe labda kwa muda unaofuata hapo mbele inshallah.
Aya,
Haya, karibu katika Uislamu.
asante.
Shukran. Haya, naam, hilo swala tukiwa tumeliweka kushoto, takbir.
Naam. Allahu Akbar.
Mashallah.
Haya, sasa tunarudi ndani ya mada, ikiwa mada ni je, Yesu alisulubiwa, na tunapata simu moja hapa.
Eh.
Iqra FM, halo.
Halo,
Naam, karibu kwenye kipindi cha Risala. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
unaongea na Eric Swati.
Naam, Eric, karibu sana.
Naomba nichangie mjadala kidogo.
Tafadhali.
Mimi ni Mkristo
Ndio.
na naomba kuthibitisha kwamba Yesu alikufa msalabani.
Ndio.
Ushahidi ya kwanza,
Ndio.
unaweza ukasoma Luka 9:21,
Ndio, Luka 9:21.
aya, alafu Luka 9:43,
Luka 9:43.
alafu Matthew 17:22,
Matthew
17:22.
17:22.
Alafu ile verse mmesoma pale ati amelaaniwa ambaye atatundikwa juu ya mti.
Ndio. Ndio.
Naomba mtofautishe kidogo kati ya msalaba na mti.
Ndio.
Mti ni ule ambao hujakatwa, bado uko na matawi yake, lakini msalaba ni ile mti ambao umeshakatwa ukatengenezwa mbao ikafanyika kuwa msalaba.
Ndio. Ndio. Aha, sawa kabisa.
Kwa hivyo kuna tofauti ya msalaba na mti.
Na mti, ndio.
Alafu
Ndio, ndio, ndio.
Mimi nimekuwa nikiwafuatilia sana kwa hizi vipindi.
Ndio.
Kuna mahali wanga mnakubaliana na sisi wa Kristo ya kwamba
Mhm.
Yesu alikufa msalabani, kwa sababu
Ndio.
kuna ile wakati wanga mnatuuliza swali wakati wa mjadala ya kwamba Yesu ni Mungu.
Mhm.
Kuna wakati wanga mnatuuliza swali ya kwamba kama ukweli Yesu ni Mungu, kwa nini alisema Eloi Eloi lama sabakatani?
Mhm. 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 Mhm.
Kama unakubaliana na hiyo ya kwamba alilia msalabani akisema Eloi, mbona usema akusulubiwa msalabani, ili hali ya kwamba unasema alikufa, alilia msalabani akisema Eloi Eloi, na baadaye tena unakuja unakataa unasema hakufa msalabani?
Mhm. Mhm.
Yangu ni hayo tu.
Aya, shukran sana Eric kwa swali lako hilo. Aha, sawa kabisa. Kumbuka tu msikilizaji, nambari za simu 0727444454 au 0738648881. Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdul Halim Suleiman na Sheikh wetu na pasta yetu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mzee Abdi kutoka maeneo ya Limuru, karibu sana kwenye kipindi cha Risala.
Kweli kabisa. Basi nimesikia kweli mada imeendelea. Eric naye imekuja na maneno maandiko fulani.
Ndio.
Hii maandiko inasumbua watu sana. Biblia mashehe wamesoma vile, yani hiyo sio hivi ni hivi.
Mhm.
Pasta anasoma sio hivi ni hivi. Na sasa Biblia yani hakuna msimamo yoyote, hapa imesema hivi, hapa imesema hivi. Na sasa mbona nahangaika naye? Sasa sio pasta uongo ama Eric ni uongo, Biblia yenyewe ni uongo, hakuandika vizuri, inahangaisha watu, hakuna kitu, yani hakuna msimamo yoyote.
Mhm. Mhm.
Basi sasa Biblia yenyewe imetafsiri mbaya, imeandikwa mbaya, unaona, hakuna original.
Mhm. Mhm.
Unaona, sasa yeye Eric nasema ati Yesu umeweka ati miti yani msalaba.
Mhm.
Sasa msalaba ilikuwa ni gani? Ni chuma ama ni nini? Mchanga? Eric, wacha kusema hivi. Biblia ni msalaba ni mbao tu ama simiti inaweka juu ya kanisa. Na sasa wewe unasema sio hivyo, ni miti ama ni nini, inatofautisha. Unaona, siku hizi tunaona tu kwa kanisa bao iko ndani, simiti inachonga. Sasa wewe na Biblia msalaba gani wewe unasema? Kwanza kitu imeweka kwa msalaba kwa niaba ya Waisraeli, kitu umelaaniwa. Sasa Yesu umelaaniwa. Wewe kitu hata umebishana mpaka kichwa inauma, mpaka mtu unasema kichwa imeniuma, mpaka mate imekauka. Sasa kweli iko wapi? Mimi nimesema hivi, Sheikh, Waislamu umesoma hivi, wewe umesoma hivi. Sasa gani mzuri? Ama ile Waislamu unasoma ni uongo, na ile wewe unasoma ni uongo. Hiyo kitu haina maana bana. Hakuna nini original, kitu ambao wanatunga tunga tu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mzee Abdi kutoka maeneo ya Limuru. Kumbuka tu msikilizaji, unaweza kuuliza swali lolote pia kutupitia ujumbe mfupi kupitia 0727444454 au 0738648881. Iqra FM, halo. Aha, naweza kutoweka hewani hapo. Kumbuka tu msikilizaji, wakati wowote ule unaweza tu kunipigia, ikiwa ni awamu ya pili ya kipindi cha Risala, ikiwa ni 95.0 Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu kwenye kipindi cha Risala. Nani unapiga ukiwa wapi?
Mimi ni Abdul Karim
Ndio, Abdul Karim.
kutoka Ruiru.
Ndio, karibu sana.
Nataka niulize pasta hapo anisomee Matthew 27:27,
Ndio. Matthew 27:27.
alafu anisomee Marko 15
Marko.
21.
16 17.
15 7
Kama Yesu 15, Marko chapter 15 verse 17, verse 16 to 17.
17. Verse 16 to 17.
Kama Yesu alisulubishwa, walimvika vazi gani? Ilikuwa nyekundu ama zambarau? Kama sio mambo ya watu, naomba anifundishe hapo.
Aya, sawa kabisa, utakuwa ukijibiwa jibu lako Abdul Karim.
Hapo zikiwa ni 23 dakika zimekatika baada ya saa 3 usiku majira ya Afrika ya Mashariki, kipindi kinachorindima kupitia 95.0 Iqra FM kikiwa ni kipindi cha Risala. Iqra FM, halo. Aha, hapo anaweza kutoweka hewani, kumradhi sana. Iqra FM, halo.
Hello.
Hello, karibu sana kwenye kipindi cha Risala. Nani unapiga ukiwa wapi? Aha, anaweza kutoweka kwenye mitabendi. Kumbuka tu msikilizaji, pia unaweza kunitumia ujumbe kwenye nambari hizo jinsi nilivyotangulia kuzitaja, ikiwa ni 0727444454 au 0738648881. Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kwenye kipindi cha Risala. Nani unapiga ukiwa wapi?
Ni Harun Muli kutoka makutano ya Mwala.
Ndio, Harun Muli kutoka makutano ya Mwala, karibu sana.
Nimemsikiza pasta vizuri akisema
Ndio.
watu walikuwa wanataka kumsulubisha Yesu ndio wamuue.
Ndio.
Nataka kujua mpango wa watu wamuue Yesu ndio ulikuwa mpango wa Mungu ndio wapate wokovu?
Ndio.
Hiyo ndio swali langu.
Haya, shukran sana Harun Muli. Mpango wa watu kumuua Yesu ndio ulikuwa upande wa Mungu kupatia watu wokovu. Aha, sawa kabisa. 25 dakika bado, nambari za simu ziko wazi, ziko paruanja. Kumbuka hii ni 95.0 Iqra FM na tutakuwa tukipokea maswali yako yote. Iqra FM, halo.
Hello, FM.
Naam, karibu sana kwenye kipindi cha Risala.
Mambo vipi hapo kwa studio?
Mambo safi kabisa, ni Captain Ibrahim Traore.
Unaongea na Kapteni Ibrahim Traore
Naam Captain, karibu sana.
nikiwa nimesimamisha Kenya Ports Authority.
Ndio, ndio.
Kwanza wacha nishukuru Maulana kwa kuniwezesha kuona siku ya leo na masaa kama haya.
Ndio.
Nikiingia kwenye mada, nimewasikiza leo kwa mara kwanza juu nilikuwa Kisangani huko.
Ndio.
Nashukuru Mwenyezi Mungu nimerudi salama.
Shukran sana.
Mimi chenye naweza sema, unajua, nataka kuchallenge hapo walimu kidogo.
Ndio, ndio, ndio.
I want walimu there to understand that we are all victims of Babylon system.
Yes.
Hizi vitu zote sisi wote tumepitia hapo, but kitu yenye iko sahii vile tu wao wanasema, unajua siku hizi dunia ni safi.
Ndio. Ndio.
I think kila mtu anajua kitu, hata sisi hatukukanyaga shule. By the way, mimi I never attended even a single class,
Ndio.
but nashukuru Mwenyezi Mungu najua yenye najua kidogo. So kitu yenye iko mambo ya Yesu kukufa na kuzikwa na nini, hiyo ilikuwa system yenye mzungu alitumia kujaribu kubrainwash mababu zetu, yakawadanganya ati kuna mahali inaitwa mbinguni.
Ndio.
Sasa kuliko apeleke mababu zetu mbinguni, akawapeleka huko Caribbean kufanya kazi kama maslave. But it's very sad that mwalimu still believes in that propaganda. Hiyo ndio kitu ambayo sisi bado tunashangaa. So kitu yenye iko ni moja, kitu yenye iko ni hii.
Ndio.
Kukufa kwa Yesu na kutandikwa kwa Yesu, people should understand, na wenye wako hapo nje wanafaa kuelewa kwamba hiyo ilikuwa propaganda ya mzungu. Hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu hakuna mahali kitabu yote ya dini, kitabu zenye tuko nazo za dini zimeconfirm kwamba Yesu alikufa ama alikufa akafufuka. Hakuna kitabu yote imeconfirm, kwa sababu hata ukisoma kitabu cha Yohana, sijui ni chapter 20 verses what, Yesu anaambia Mary Magdalene kwamba hajaenda mbinguni.
Ndio.
I think mtu anaweza tu enda, you can only go to heaven if you are dead. You cannot go to heaven unless you are dead. Sasa Yesu anasema kwamba hajaenda mbinguni kumaanisha hajakufa ama namna gani?
Ndio.
So mimi hiyo tu ndo maoni yangu. Mimi leo sina mambo mingi.
Shukran sana Captain.
But nashukuru walimu hapo. By the way, you are doing a great job of trying to liberate our people from mental slavery, and that is very great.
Thank you so much Captain.
Even though I'm not a Muslim, but mimi najua Uislamu vizuri.
Shukran, inshallah siku moja Allah atakujalia.
Sawa.
Haya, shukran sana Captain Ibrahim Traore hapo kwa maoni yako hayo. Zikiwa ni 28 dakika zimekatika, tutakuwa tukielekea kwa walimu wetu ili waweze kushughulikia maswali haya, waweze kutujibia. Iqra FM, halo.
Hello.
Naam, karibu sana kwenye kipindi cha Risala. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Naongea nikitoka Kikuyu.
Ndio.
Swali na niko hapo na comment.
Ndio.
Kwa maoni yangu, Nahisi kwamba yule Yesu ambaye mnaongelea kama Waislamu
Ndio.
sio yule ambaye tunaongelea sisi kama Wakristo, kwa sababu ukiangalia kwa Quran
Ndio.
inaeleza vizuri kwa kuzaliwa kwa Yesu, alizaliwa chini ya mti,
Ndio.
naye kwa Biblia Yesu alizaliwa kwa gori la ng'ombe. Kwa hiyo mimi naona kama hao ni watu wawili tofauti, lakini majina inafanana. Ni kama tu kwa mfano unaweza pata Kimani wa Njoroge wa Kiambu na upate Kimani wa Njoroge wa Nyeri. So hiyo naona kama ni vitu mbili tofauti mnaongelea.
Ah, sawa kabisa, tutakuwa tukiuliza walimu wetu watueleze zaidi.
Sawa.
Haya, shukran sana kwa kupiga simu yako hapo kupitia 95.0. Kumbuka msikilizaji, nambari za simu 0727444454 au 0738648881. Iqra FM, halo.
Ni Mzee Abdi tena. Sikia sasa vile sasa angalia ati Yesu Waislamu umesoma na Yesu Kristo umesoma. Hiyo yote maneno yote tunajua.
Ndio.
Fred, wewe hujui kwanza Biblia. Wewe sio watu wanajua. Kuna wale wanasoma Biblia hata hawezi angalia tu nini na nini inashika na mtu mwingine anasema soma pale fulani, fungua Waislamu. Sasa hata wewe hujui sasa Yesu gani na gani.
Ndio. Ndio. Aha, anakatika kutoka hewani ikiwa ni mzee Abdi nadhani kidogo mitabendi zinasumbua, lakini msikilizaji unaweza kunitumia ujumbe moja kwa moja kupitia 0727444454 au 0738648881. Iqra FM, halo.
Ya halo.
Naam, karibu sana kwenye kipindi cha Risala. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Mimi ni Ibrahimu kutoka Ruai.
Naam, Ibrahim kutoka Ruai, karibu sana.
Naomba walimu wote wanipee ufafanuzi
Ndio.
wa Mathayo 27 mstari wa 64.
Ndio, Matthew 27 mstari wa 64.
Naomba walimu wote wafafanue hiyo haya
Sawa.
ndio nijue urongo wa mwisho ni upi na uongo wa mwanzo ni upi.
Sawa kabisa.
Swali la pili,
Ndio.
walimu wote wanifafanulie Mathayo 26 verse 39 nikiuliza hivi, hicho kilio kilisikika?
Ndio. Je, kilio kilisikika?
Swali la tatu,
Ndio.
Mark 14 verse 51,
Mark 14 verse 51.
walimu wote wanielezee huyo ni nani aliyetoroka. Asante.
Shukran sana Ibrahim kutoka maeneo ya Ruai. Aha, na kwa sababu ya muda sasa, moja kwa moja tutakuwa tukielekea kwa walimu wetu tuweze kujibu maswali haya jinsi yalivyoulizwa, na moja kwa moja tukianza na shabiki wetu number uno, number 1 ambaye aliweza kupiga ikiwa ni Eric akitaka maelezo kamili kutoka kwenye Luka 9:21 nadhani na Luka 9:43. Labda kwanza tusome andiko hilo kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Abbas, kisha
Luka 9 ngapi? 21.
ndio kisha tutakuwa tukiliangalia.
9:21 inasema akamuuliza babaye amepatwa na haya tangu lini?
Ndio.
Luka, mimi nasoma Marko.
Ah, sawa kabisa.
Shindo mbona andiko haikuji?
Aha, ukiendelea kupokea, acha nipokee simu moja. Iqra FM, halo.
Barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Burhan kutoka Baba Dogo.
Burhani kweli. Sasa mwambie huyo jamaa wa nani, namuuliza swali,
Ndio.
mahali inaandikwa mbao mbao, mahali inaandikwa mbao mbao, alisulubiwa kwa mbao, sio miti.
Naam, sijakupata. Ndio.
Kwa maandiko ile nasema alisulubiwa kwa mbao kwa Biblia, tupatie hiyo andiko.
Aha, sawa kabisa.
Shukran.
Afan Burhan huyo kutoka maeneo ya Baba Dogo. Naam, Sheikh wangu.
9:22-21 Luka inasema akaonya akawakataza usimwambie mtu neno hilo, akisema imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni ya kwanza.
Haya.
Ya pili
Luka 9:43 ndio.
hapo hapo 43 inasema nao wakashangaa wakiona ukuu wa Mungu.
Nao walipokuwa wakiyasikia mambo hayo aliyofanya, aliwaambia wanafunzi wake, yashikeni maneno haya masikioni mwenu, kwa kuwa mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu.
Ndio.
Lakini hawakulifahamu neno lile, likafichwa kwao wasilitambua, wakaogopa kumuuliza maana yake neno lile.
Aha, sawa kabisa. Kwa hivyo hayo ndiyo maandiko ya kwanza yaliyoanza, na ningetaka kwanza mwevangelisti aanze kututolea ufafanuzi kuhusiana na maandiko haya mawili, kisha tutakuwa na pia kuna Mathayo 17:22, ndio
Kuna Mathayo 10.
22. Mathayo 17:22.
22. Mhm.
Nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka.
Ndio.
Wakasikitika sana.
Mhm. Aha, kwa hivyo hayo ndiyo maneno ambayo yalisemwa. Labda mwevangelisti, haya maneno labda ama maandiko haya, kwa sababu ni kitabu ambacho umebobea na ni kitabu ambacho unafunza nacho. Je, kunakuwa na maelezo gani ambayo Eric angependa kwamba tuweze kuyafahamu?
Pengine siku Chikeke alikuwa anapendelea aelezwe yapi, sababu alikuwa anafanya contribution kwa discussion alafu akatupatia hizo scripts.
Mhm. Alikuwa anachangia tu kwenye mada. Mhm. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo 21 inahusu ile prediction ya Kristo Yesu kuhusu kifo chake na kufufuka kwake.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Yeah. Mhm.
Ndio maana wakati alikuwa anaeleza wafuasi wake, ndiye akamwambia kwamba
Ndio. Yeah. Mhm.
yeye atapitia mambo mateso mengi na wakuu
Ndio. Ndio.
wa watu na makuhani watamkataa na watamuua na atafufuka siku ya tatu.
Ndio. Mhm. Ndio. Ndio.
Basi mambo ya kifo chake hiyo tutajadili wiki ijayo, mambo ya kufufuka kwake tutajadili hiyo wiki ingine.
Ndio.
Kwa hivyo hapa mahali inaeleza ni kwamba kuna hiyo mambo, hii inahusu mambo ya kifo na kufufuka. Pengine wakati huo kama anaweza kurudi alete hilo, tutamweleza kwa sababu hatukuwa tunajadili kuhusu kifo ama kufufuka kwa Kristo.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Hiyo itakuwa wakati wake.
Mhm.
Tutakuja wakati huo kuliko kupreempt, kwa sababu itafika wakati huo.
Ndio.
Then 9 43 44,
Mhm. Mhm. Ndio.
43 na 4, tena inaeleza kuhusu vile Yesu alivyotabiri kuhusu kifo chake, na akasema kwamba wote walishangaa kuhusu ukuu wa Mungu, na wakati walikuwa wanashangaa
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
yale Yesu alikuwa akifanya, akaeleza wafuasi wake,
Ndio.
haya mambo iweze kuwaingia katika masikio yenu kwamba mwana wa Adamu
Mhm. Ndio.
yeye atasalitiwa na atapeanwa kwa mikono ya watu. Na hiyo ilikuwa na rifaa hasa kwa Judas Iscariot ambaye ilikuja ikafanyika, na kwamba yeye mwenyewe ndiye alitaja haya.
Ndio. Mhm. Mhm.
Na unajua mwenzangu alikuwa anauliza anasema hakuna mahali Yesu aliwahi kusema.
Ndio. Mhm.
Unaona hii yote Yesu mwenyewe ndiye alikuwa anasema ananena hapa, akaeleza wafuasi wake kuhusu kusulubiwa, kuhusu kusalitiwa kwake, kuhusu kusulubiwa kwake, kuhusu kifo chake na kuhusu pia kufufuka kwake. Ingawa mwenzangu alikuwa anajaribu kukana hayo, hata maandishi yenyewe yanapeana support kuhusu hiyo. Mlango wa 17 na kifungu cha 22 ilikuwa inaeleza kwamba Yesu alieleza wafuasi wake, siku itakuja wakati mtatamani kuona siku za mwana wa Adamu, lakini hamtaiona.
Ndio.
Hiyo ni hiyo kifungu tu peke yake ndio inaeleza hiyo. Na hii inaonyesha kwamba kuna kukuja kwake Kristo mara ya kwanza na kuna kukuja kwake Kristo mara ya pili.
Ndio.
So mara ya kwanza amekuja na sasa amepaa mbinguni na atakuja mara nyingine. Kwa wakati huu anaonekana, lakini kuna wakati ataondoka, watatamani kumuona, ambayo sasa mpaka akuje mara ya pili. Na hiyo kuja kwake mara ya pili, Waislamu na Wakristo hapo mambo ya kwamba atakuja tena, ingawa mahali pengine hatukubaliani ni kwamba akija atafanya nini. Wakristo wanasema atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Waislamu wanasema atakuja aoe, aweze kupata family, alafu aweze kufa na azikwe. Sisi hatuna hiyo katika Biblia.
Na ukiangalia kifungu cha 26, verse 26 na pia 30.
Yeah. Mhm.
26 nasema itakuwa kama wakati wa Nuhu kwamba kwa hizo siku ni kama vile siku ya mwana wa Adamu.
Mhm. Mm.
Alafu 30 inaeleza kwamba itakuwa pia kama kwa hivyo hiyo itakuwa kama hiyo siku ya mwana wa Adamu ambaye atafunuliwa.
Ndio.
Basi atafunuliwa kuja kwake mara ya pili, ambaye Wakristo wanangojea, Waislamu wanangojea, lakini kwa namna tofauti tofauti.
Mhm. Mhm. Mm.
Then kuna mahali alisema, alitaja mambo ya Eloi Eloi lama
Mm.
Lama sabakthani
sabaktani, na alikuwa anasema Waislamu wengi huwa wanateta kuhusu hiyo, na pengine sikufahamu sana, lakini kama Wakristo tunasema hiyo mambo ya Eloi Eloi lama sabaktani inaonyesha wazi kwamba alisulubiwa, kwa sababu hayo alisema akiwa kwenye msalaba.
Ndio. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini friends wangu Waislamu wanasema hakusulubiwa, lakini haya yeye alisema akiwa msalabani. Hiyo ilikuwa ni Eric.
Ndio.
Niendelee na hizo zingine ama niendelee na hizo zingine?
Mm.
Endelee.
Eh.
Okay. Mzee Abdi, ulisema Biblia ni uongo, imetafsiriwa. Ulikuwa unamjibu Harun, kwa hivyo sio nzuri uongezee, kwa sababu Harun alisema na wewe pia ukasema na ukasema Biblia sio original.
Ndio.
Pengine kwa sababu ulikuwa unatoa comment ya Harun wala sio yangu, pengine nitaachia hapo.
Mhm.
Abdulkarim, ulisema mchungaji aweze kutusomea Mathayo 27 27. Mathayo 27 27 sio vile alikuwa anataja.
ni 17
Inatakana iwe 27 28. Ni 27 sio 64, hapana.
64, kwa nasema 64.
Si ilikuwa nahusu mambo ya ile nguo.
27 27.
27 27, lakini hayo haipatikani hapo sababu 27 27 nasema na wale askari wa gavana wale ambao walichukua Kristu wakapeleka kwenye Praetorium na waliweza kukusanyika kwake, garrison hiyo mzima inaishia tu hapo, lakini 28 ndio inataja mahali anataka. Nasema and they stripped him. Pengine Abbas unaweza kusema hapo verse 28.
Nasema wakamvua nguo wakamvika vazi jekundu. Ndio pointi yake iko hapo. Wakamvika vazi jekundu.
Yeah, vazi jekundu. Kuna
Alafu nadhani hoja yake ilikuwa je, hiyo vazi jekundu, na akaongezea Marko 17:21 ambayo inaonyesha sio nyekundu bado,
Marko 17:21 ama 15:17?
15 16 17.
15 15:17.
Nasema nao askari wakamchukua ndani ya beheo, ndio Pretoria, yani nyumba ya liwali, wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau.
zambarau.
Rangi za zambarau.
Kule ni nyekundu, hapa ni zambarau, ndani ya kitabu kimoja.
Mhm.
Yes. So ile alikuwa anauliza ni hiyo tofauti na you know all that inaeleza vizuri.
Sasa anauliza which is which.
Wakati nasema hiyo hao soldiers wa Roma, kuna hiyo scarlet na purple. Hiyo nataja kwa Matthew, scarlet alafu then kwa Mark purple. Matthew anaeleza anafanya emphasis juu ya indignity kwa sababu hiyo scarlet ni ile wana hao askari walikuwa wanavaa. Askari alitoa hiyo nguo akamvalisha. Na kuna mambo mbili hapa. Hawa wanajaribu kuduni yeye, kusema wewe sio Mungu, wewe sio mfalme, wewe sio kuhani, wewe ni mtu wa kawaida kama sisi. Hapo ndio mahali naeleza kwa hiyo scarlet. Lakini ukiona kwa Marko na pia kwa Yohana naleta purple. Purple inaeleza hiyo kuhani wake, kwa sababu unaona hata vile alivyosikwa ilikuwa ni ilikuwa naitwa Yosef of Arimathea, Yusufu wa Arimathea, pamoja na wale walikuwa watajiri wakuu ndio waliweza kufikia Pilato na wakaomba mwili yake kwenda kuwazika, na akazikwa kwenye kaburi ambayo ilikuwa royal. Hawakupelekwa mahali wale wafungwa wengine wale walikuwa wamesulubishwa na yeye pamoja.
Yeah.
So hiyo papo, ukiona papo inavaliwa na watajiri wakuu, lakini sasa hapo unaeleza inaeleza hiyo tofauti ya hizo mbili.
Mhm.
Kwa wale askari walijaribu kuvalisha mavazi yale ili kuonyesha duni lake, Na vile Marko na Luka nani na pale Marko pamoja na Yohana wanavyoeleza, wanaeleza wakieleza kwamba kulikuwa na mavazi ambayo inaambatana na yeye kama nabii na yeye kama Masia na pia yeye kama political deliverer, vile watu walikuwa na perceive kwamba anakuja kukomboa katika uongozi ya Waroma, na pia na yeye kama walikuwa wanajua ni kama mkuu wa askari.
Ndio.
Kwa hivyo anavalishwa mavazi ambayo ni royal. Unafahamu hata katika msalaba wake uliandikwa huyu ni anaitwa huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Walikataa wakasema, huyu sio mfalme wetu. Kwa hivyo kulikuwa na hilo lote likifanyika. Basi hilo ndio maelezo ambayo naweza kupeana kwa hiyo kulingana na wachambuzi wa Biblia. But unafahamu kwamba wakati walikuwa wanaandika haya, wakati alikuwa anazikwa, yale mavazi yalivalishwa na Joseph of Arimathea na Nicodemus. Hawa walikuwa wakuu, they were secret believers, kwa sababu walikuwa katika utawala, hawakutaka waonekane, kwa sababu watu wengi walikuwa wanamfuata yeye na kuna wale pia walikuwa wanampinga. Lakini wakati alipofariki walimwendea Pilato wakaomba mwili wake kwamba wataenda wamzike. Hiyo inahusu mambo ya kufa kwake na kuzikwa na kufufuka kwake ambayo tutaangalia wiki ijayo na hiyo wiki ingine. Pengine hatuta preempt hiyo kwa sababu itatokea wakati huo. Harun alikuwa anataja kuhusu mambo ya crucifixion ya Kristo, kwamba ilikuwa kwenye mpango ya Mwenyezi Mungu. Harun, hapo tunakubaliana na wewe kwa sababu hiyo umezitaja na pia nilikuwa nimezitaja.
Aliuliza kama ilikuwa ni mpango wa Mungu.
Hao ni wanadamu.
Mm. Yeah.
Harun alikuwa anasema the days of Christ was God's plan. He was a Christian mwenye alikuwa anateta hiyo.
It was a question.
No.
Ilikuwa ni mpango wa Mungu.
Kama mpango wa watu ulikuwa sawa na mpango
No, mpango wa Mungu ilikuwa ni swali.
Kama mpango wa watu ilikuwa sawa na mpango ya watu ya Mungu.
ya Mungu. Mm.
Yaani watu walikaa chini wakapanga kumsulubisha Yesu.
Ile wale wakapanga. Yes.
Je, hiyo mpango walikaa chini kupanga kumsulubisha Yesu ndio bado ilikuwa bado mpango wa Mungu ama ilikuwa tofauti?
Je, ilikuwa mpango ya Mungu?
Ndio ilikuwa swali lake.
Ilikuwa mpango ya Mungu kukomboa watu.
Asante sana. Wenzangu wamejaribu kunifafanulia ili niweze kushika vizuri.
Ndio.
Vile nilivyoeleza yale yalifanyika yote ilikuwa ni nafahamisha kwamba katika Zakaria 11, mlango wa 11 kifungu cha 12 hadi 13 na pia mlango wa 12 na kifungu cha 10 ilieleza kwamba kuhusu saa 11 kifungu cha 12 hadi 13 inaeleza kuhusu ile 30 silver. Ilikuwa prophesy na Zakaria na ilikuja ikatimizika. Kwa hivyo ilikuwa ni kwa mpango wa Mungu kwamba haya yafanyike. Na pia katika Isaya 53 mlango wa kifungu cha 5 hadi 7, kifungu cha 9 na 12 kuhusu mambo ya suffering servant kwamba atakuja kuteswa na hayo yafanyike. Hiyo yote ilikuwa pia katika unabii. Na pia katika kitabu cha Zaburi mlango wa 22 kifungu cha 1, kifungu cha kwanza, kifungu cha 6 hadi 8, kifungu cha 16 hadi 18 ina my God, my God, hiyo Eloi Eloi lama sabachthani. Hiyo yote ilikuwa imetabiriwa na Daudi kwamba itakuja kufanyika. Kwa hivyo kwa conclusion, na angalia pia katika hiyo Zakaria 12 na kifungu cha 10, whom they pierced, kwamba yule watakayomdunga mkuki kwenye tumbo lake, na hiyo pia ilikuja ikatimizika. Kwa hivyo ni kumaanisha yale yalikuja yakafanyika kwa sababu tayari yalikuwa yametabiriwa kwamba yatafanyika. Ni kumaanisha mpango ya Mwenyezi Mungu ilikuja ikaingia kwa plani ya wanadamu. God's divine providence ya kuplan vile maisha ya mwana wake, nabii wake, ilikuja ikatimizika kama vile ilivyotabiriwa. Yeah, sijui kama hapo itakuwa imeeleweka, lakini hivyo ndio vile nitaeleza kwa kifupi kwa hilo. Alafu Captain Traore sikushika alikuwa anasema nini, lakini Fred nani alimjibu mzee Abdi alimjibu.
Mhm.
Traore alisema kitabu hicho au maneno hayo kwamba Yesu alisulubiwa kwenye mti au msalaba ni system ya mzungu ilikuja ku blackmail wa Afrika.
Yeah. Kuja kwetu kwa Afrika kupeleka Bama nini and all that.
Ehe.
Okay, Traore, kuna political interpretation ya watu kwa sababu wamishonari walikuja na pia kulikuwa na traders na kulikuwa pia na wakoloni ambao walikuja kututawala, na kwa sababu wote ni wazungu na wametoka nchi moja, kwa hivyo ilikuwa wakati wale wamishonari wanajaribu kutuhubiria neno la Mungu, kutupatia Biblia na kutuonyesha njia ya haki, wakoloni nao walikuwa wanateza watu na kunyang'anya mashamba, na wale walikuwa wanafanya biashara kuja kunyakua hizo mashamba na kupanda kahawa, kupanda majani chai na zingine. Na kwa sababu wote walitoka nchi moja, na hawa ambao ni wamishonari hawakuwa wanakemea hawa wenzao wenye walikuwa wanatawala watu, kulikuwa na hiyo misunderstanding. Lakini kulingana na historia ya Christian ya missionary Africa, explorers walikuja kwanza, wakadiscover ile kitu ilifanyika, wakaenda wakaandika katika nchi yao yale waliona. Alafu sasa wamishonari wakakuja wakijaribu kuleta injili wakiwa waamini, lakini pia kwa sababu kila mtu alisoma hiyo report kwa magazeti, wale wafanyabiashara wakasema, "Ah, tumepata opportunity ya biashara." Alafu pia kulikuwa na serikali ya utawala. Unakumbuka 1884-85 wakati walikaa Berlin, conference ya wazungu kudivide Africa na dunia mzima. Kwa hivyo kulikuwa na hiyo partition. Na wao walikuja sasa kutawala kwa sababu walitaka kumiliki ardhi mbalimbali na kusimamia. Kama hapa Kenya tulisimamiwa na Britain na nchi mbalimbali, pengine France huku mbele Rwanda na Burundi, Belgium walisimamia DRC Congo. Kwa hivyo kulikuwa na hiyo, lakini ni nzuri kutofautisha mtu muumini mwenye ameamini na ameona kwamba Mungu amemtuma kupeleka Injili na pia na yule ambaye anakuja kutengeneza faida kwenye biashara ama yule ambaye anakuja kama serikali kuja kutawala, ila walikuwa pamoja. Ni nzuri kuona kwamba mwishowe wakoloni waliondoka, wamishonari walibaki mpaka sasa. Wafanyabiashara wengine walibaki kama Chomli, Lelemea na wengine bado wako na mashamba hapa. Wao walibaki. Kulikuwa na hiyo, lakini kulikuwa na misunderstanding. Waliweza kutuletea neno la Mungu, lakini pia kulikuwa na ukoloni, kulikuwa pia na wafanyabiashara. Ibrahim Ruai kutoka Ruai, ulisema tusomee na utupatie uchambuzi, I mean, expound on this.
Aha. Kabla ya Ibrahim Roy, kuna swali liliulizwa kutoka maeneo ya Kikuyu ambalo pia ningependa Sheikh wetu Abbas Athman aliangazie, tofauti ya Yesu. Maanake anasema katika kuzaliwa kwa Yesu katika Quran alizaliwa chini ya mti, na katika Kristo alizaliwa katika hori la ng'ombe. Labda maelezo hapa yatakuwa, je, hawa ni watu wawili tofauti ama ni watu sawa? Najua ukitoa comment na hiyo ile pia leo hata tubariki na sauti yako tafadhali.
Okay, nafikiri sijui kama bado Ruto alikuwa anaendelea, lakini naye pia muda pia naona imesonga kidogo.
Bado maswali ni mengi, nadhani tutakuwa tunaendelea. Ya, ndio, ndio, ndio.
Yeah.
Kuna jambo ambalo kwanza kabla ya kujibu hii ya Yesu, hii ni maswali inakuja kila mara ambayo ningependa kugusia kidogo kwa Eric.
Ndio.
Eric alikuja na kuna zile andiko amegusa katika Luka Luka 9 9:22, 9:41, Mathayo 22:17.
Ndio, ndio.
Hizi zote nafikiri ilikuwa ni andiko moja tu zote na ina maana. Nafikiri alikuwa anataka kujaribu kuonesha kwamba Yesu alikuwa ametabiri kufa kwake, lakini ni kitu ambayo sikubaliani nayo kabisa maneno hayo, kwa sababu ya namna vile ile text imekuja.
Ndio.
Hii ni waandishi wawili tofauti, lakini wameandika story moja, maneno moja, kwa sababu kuna Mathayo ameandika na Luka ameandika na ni story moja, lakini tunajua Luka ni mtu wa research kwa sababu ameadmit kwamba alipiga research kila mahali.
Ndio.
Kwa hiyo huenda akachukua hata maneno hayo labda kutoka kwa Mathayo ama kwa mwingine ndo akaandika, lakini namna ilivyoandikwa ukija kuangalia haiko sawa, kuna kitu kina lack. Inasema imempasa mwana wa Adam kuteswa. Unajua kilugha hii inaweza sema si maneno ya Yesu, hii ni maneno mtu anamsemea, kwa sababu anasema imempasa mwana wa Adam kuteswa, kuja kuteswa, kusijui kufuka, kuuawa na nini.
Ni maneno ya mtu mwingine. Teso. Naam.
Maneno kama hayo ni kama anaongelea mtu mwingine, si yeye. Maana kama ni yeye alikuwa anazungumza, ni jambo la uhakika, amesema maneno hayo, Angesema imenipasa mimi kuja kuteswa, kufa na kufufuka kwa ajili ya, unaona?
Naam.
Kwa hiyo unapata zote tatu imekuja kwa mfumo huo. Kwa hiyo hapa inaonyeshwa ni kama ile ni kama kutafuta ile evidence ya kupachika pale ionekane kama Yesu alifanya nini, alisulubiwa. Kwa hiyo ina undani kidogo, na pia tuna namna ya kuzifafanua, kwa sababu hii kufa na kufufuka ina maana nyingi, lakini kwa sababu ya muda sitagusia pale sana. Isipokuwa kuna kitu kingine alikuwa amegusia ambaye nimeona ni muhimu sana kukusema.
Ndio.
Ni pale mwalimu aliposoma katika Torati 21:22, alafu yeye akajaribu kuifafanua kwamba ikiwa mtu anatenda dhambi pasayo kufa ukamtundika juu ya mti.
Ndio.
Akajaribu kusema kwamba kuna mti ambayo iko haijawekwa chochote na kuna msalaba ambayo imetengezwa.
Na
Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama kumchomoa Yesu katika laana, ionekane Yesu hakutundikwa mtini. Aliyetundikwa mtini ndio ambaye kwamba amelaaniwa, lakini Yesu alitundikwa juu ya msalaba. Hii ndio kitu ama mazingira aliyokuwa anajaribu kutengeza.
ndio maisha.
Lakini ningependa kuambia Eric kitu kimoja kwamba hapa hawezi akachomoka, ako pale pale, kwa sababu kulingana na ufafanuzi wa Biblia msalaba tu ndio mti. Kwa ushahidi ukisoma Matendo 5, nitasoma tu mwenyewe haraka kwa sababu ya muda.
Ndio.
Inasema 5:30, Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu. Hii ni ushahidi wa Luka ambaye kwamba anaandika maneno mengine baadaye.
Ndio.
Alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkamtundika katika mti, ambaye ni kulingana na maneno yao ama imani yao. Kwa hiyo huyu anasema kwamba Yesu alitundikwa juu ya mti, mwingine anasema Yesu alitundikwa juu ya msalaba, kumaanisha kwamba imani hiyo tu msalaba ndio mti. Kwa hiyo sijaribu kumchomoa Yesu, inarudi pale pale tu kwamba Yesu kwa kutandikwa pale mtini ama msalabani amelaaniwa.
Naam.
Sasa swali, mtu anayelaaniwa anaenda wapi? Ni motoni.
Moto hapo motoni.
Sasa wanaosema kwamba Yesu ametandikwa juu ya msalaba wanamaanisha kwamba amelaaniwa na yeye ni mtu wa motoni, kwa sababu hakuna mlaanifu anaenda peponi. Mlaanifu wowote anaingia motoni.
Naam.
Ndio maana sisi Waislamu tunakataa, tunasema Yesu hakulaaniwa, bimaana hakusulubiwa, bimaana hakulaaniwa. Hizi ndio baadhi ya nukta ambazo kwamba zinatufanya sisi Waislamu tunasema kwamba Yesu hakusulubiwa. Kwa hiyo hii ni moja, ijulikane kwamba mti ndio msalaba, asijaribu kuchomoa ili kumchomoa Yesu.
Na hata ndugu zetu Jehovah's Witness wanaamini hivyo hivyo, Yesu alitundikwa kwenye mti.
Bas, sasa hiyo mti ndio msalaba. Kwa hiyo hapa hakuna kuchomoka. Tunarudi katika swali. Swali lilikuwa je, Yesu huyu wa Biblia ndio Yesu ule wa Qur'ani? Jibu ndio, Yesu huyu wa Biblia ndio ule ule wa Qur'ani. Hapa anajaribu kutoa point kwamba Yesu wa katika Qur'ani amezaliwa msikitini. Yesu katika Biblia amezaliwa katika hori ya ng'ombe. Sasa kosa liko wapi? Je, ni katika Qur'ani ama katika Biblia? Mimi katika ufahamu wangu, mimi nitatoa kwa ushahidi wa Biblia tu kwamba kosa naona katika Biblia haiko katika nini? Haiko katika Qur'ani. Kwa sababu hebu nisomee hapa.
Naam.
Hapo chini hapo. Mimi nafikiri hapo ndo penye pako na kosa hapo.
Naam, inasema katika dibaji hiyo haikuwa kazi, hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Ndio. Ndio.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Ndio.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba jina hilo la Mungu katika Agano la Kale,
Unaona, ilikuwa hakuna budi kufikiria. Kwa hiyo kuna mambo ilifikiriwa.
naam, ilikuwa wafikirie.
Ehe, katika Agano la Kale iliandikwa nini?
Naam, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba jina hilo la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova, Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Aha. Endelea.
Litakapopigwa hapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo.
Aha. Endelea.
Pia maendelezo ya majina yote
Unaona maendelezo ya majina yote. Sikia, pia maendelezo ya majina yote ya watu.
naam, majina yote ya watu na ya mahali.
Subiri, kama majina ya watu kama vile Isa.
Ehe.
Isa ya mahali kama vile msikiti, twende.
Isa. Naam. Ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa.
Yafikiriwe tena. Unaona, na majina mengine yalitengezwa. Hiyo sio Qur'ani, hiyo ni Biblia, yamefikiria yakatengezwa.
Ni Biblia yenyewe.
Tukumbuke kitu kimoja, Kiswahili kilianza kuzungumzwa kabla ya kuandika Biblia.
Biblia.
Ushaona?
Waliokuja na ile intermarriage walikuwa Waarabu.
Naam.
Kwa hiyo walikuja na story kwamba Yesu amezaliwa katika msikiti imetangulia kabla ya Biblia kuandikwa.
Ya Biblia.
Sasa hawa walikaa chini wakaona kwamba hapa tukienda na hii mfumo kwamba Yesu alikuja kuzaliwa katika msikiti italeta shida.
Mm.
Kwa hiyo wakakaa chini wakaona hapa kwa msikiti wacha tutengeze nini?
Hori.
Hori ya ng'ombe. Wakaweka pale hori ya ng'ombe. Kwa sababu leo ukisema kwamba amezaliwa katika msikiti, Yesu atakuwa dini gani?
Mm.
Atakuwa Muislamu.
Naam.
Ushaona? Ukweli itajulikana. Kwa hiyo lazima tutoe ile sehemu. Utasikia jina ya watu.
Naam.
Yesu ni mtu.
Ni mtu.
Jina yake ilitengezwa.
Ilibidi wafikirie.
Jina ya mahali, msikiti ni mahali.
Ndio maanake
Ikatolewa, ikatengezwa, ikawekwa hori la ng'ombe.
kule kwenye amezaliwa hawana habari ya jina Jesus.
Exactly. Kwa hiyo Yesu huyu ambaye kwamba yuko katika Qur'ani ndio Yesu yule ambaye kwamba yuko katika Biblia. Ni jina tu Biblia ambaye kwamba ilitengeza ikabadilisha.
Naam.
Kwa nini atakuwa Yesu huyo? Kwa sababu katika dunia Waislamu na Wakristo wote wanakubaliana kwamba Yesu alizaliwa kutokana na mama ambaye kwamba alikuwa ni bikira na hana baba.
Naam. Naam.
Hiyo ni vitu viwili ambaye kwamba Waislamu na Wakristo wanakubaliana.
Naam.
Kwa hiyo hakuna Yesu wawili wamezaliwa katika dunia.
Naam.
Huyu ni mwana wa Mariamu na kule ni mwana wa Mariamu.
Naam.
Hakuzaliwa bila baba, alikuwa hana baba.
Naam.
Kwa mwanamke bikira, mwanamke bikira. Kwa hiyo ni yule yule kwa mfumo huo.
Naam.
Unless kukua kwamba kulikuwa kuna Mariamu wawili na Yesu wawili ambaye haijapatikana katika dunia. Kwa hiyo hata kama huyu atakuja na jina nyingine, asiitwe hata Yesu, aitwe hata jina ya hapa Kenya, aitwe Onyango ama aitwe Kamau ama aitwe nani, maadamu amezaliwa na mwanamke bikira na hana baba, atakuwa ni yule ule tu.
Naam. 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 Ni yule yule.
Kwa hiyo hatuangalii jina, tunaangalia ule character na individual yake, namna alivyokuja na sifa zake.
Naam. Na individual. Naam.
Huyo ndio tunamzungumzia. Kwa hiyo Yesu ukitaka kumuita kwa jina utakayemuita muite, sisi tutamuita Isa, lakini ndio ule ule, hakuna cha kuchomoa.
Ni yule yule. Naam.
Kwa sababu pengine unaona pengine kuna maneno ambayo tunaongea haiendi sawa unavyotaka, kwa hiyo useme ni mwingine, hapana, ni yule ule.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri ndio hiyo ilikuwa swali lake, sio eh?
Ndio kutoka kwenye
Mwisho Sheikh, maneno haya Eloi Eloi, haya maneno yanaweza kuwa ya Yesu kweli?
Naam. Maneno yale kwanza kuna kitu ambaye ningependa kuongeza, naona muda wetu umepita kwa dakika moja. Rafiki yangu msomi Evangelist Erupe ametangulia kusema Waislamu tunakubali kwamba kile kitendo cha kusulubiwa kilikuwepo.
Naam. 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 Mm. Naam.
Kweli tunakubali kitendo kilikuwepo, mpango wa kumuua Yesu ilikuwepo, ile mpango mzima na mpaka kufika kusulubiwa ilifanyika kweli, lakini mipango yote na ile vitendo yote ilikuwa inafanyika kwa mtu mwingine, sio kwa Yesu.
Mhm. Naam. Ilikuwepo. Naam. Mhm. Mwingine sio kwa Yesu.
Ushaona?
Naam.
Kwa hiyo inawezekana mwenye kulia alilia maneno yale, lakini si Yesu, ni mwingine alikuwa.
Na haya, naam, si Yesu. Mm.
Ile kupelekwa katika msalaba kweli alienda mtu kweli akasulubiwa, lakini si Yesu.
Mm. Naam. Naam. Si Yesu.
Ndio Mungu akatuambia mkitaka kujua kwamba si Yesu, akatupa tu challenge moja peke yake ambayo ilitosha.
Mm. Naam.
Anasema kwamba wale waliokuwa wanasema Yesu amesulubiwa wametofautiana. Ndio unaona kuna mtu alikuja pale kuuliza rangi nyekundu, rangi ya zambarau.
Naam. Na rangi ya zambarau ndani ya kitabu kimoja.
Tayari hapo kuna story ni moja, kwa sababu ukifuatilia kwa unapata story ni moja.
Mm.
Na kuna ushahidi tunaweza weka zaidi ya 30 ama 40 ya tofauti tofauti.
Naam.
Kwa nini tofauti?
Kweli.
Kwa sababu kile kitendo hakika hakikufanyika.
Naam.
Kama kitendo kile kingefanyika, watu wasingetofautiana.
Kabisa.
Lakini tofauti imekuja kwa sababu kitendo kile hakikufanyika kabisa, na Mwenyezi Mungu alimnyanyua akaweka mtu mwingine pahali pale.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nafikiri mada hii tutakuwa tunaendeleza next week.
Ndio, inshallah.
Inshallah.
Mada hii tutakuwa tukiendeleza wiki ijayo inshallah taala, Allah akitujalia kwa uzima tuweze kupatana hapa Ijumaa ijayo ili tuweze kuendelea kujifunza, kudadavua na kuangazia kuhusiana na mada hii ya je, Yesu alisulubiwa, tukiwa nao Sheikh wetu Sheikh Abbas Athman, Evangelist Oliver Erupe na Sheikh Khalifa. Labda tu kwa kumalizia, Evangelist, tunayo kusema.
Ya, asante sana. Yale wenzangu wamesema kuhusu kwamba ni Yesu ambayo ametajwa kwenye Biblia na yule ametajwa kwenye Quran, ni huyo, hakuna mwingine. Nakubaliana nao kabisa. Mama ni Maria na vitabu zote mbili zinatambua, na alikuwa bikira na vitabu zote mbili zinatambua. Kuzaliwa kwake ilikuwa ni miujiza, vitabu zote mbili zinatambua, na kwamba ilitokana na uwepo wa Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu, Roho wa Mungu ambaye ilikujia bibi ambaye hakuwa na bwana. Na Ni akashika mimba. Hiyo yote vitabu zote zimetambua.
Mhm.
Kwa hivyo hapo tuko pamoja na hiyo imetuunganisha. Hakuna ambayo Yesu Muislamu na Yesu Mkristo, ni mmoja tu ndio tunang'ania, ila tu tunatofautiana tu sehemu moja moja hapa na pale.
Kweli. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Hasa alisulubiwa,
Mhm.
alikufa, na alifufuka.
Mhm.
Lakini kupaa mbinguni hapo tunakubaliana ile alipaa lini?
Mhm.
Alipaa kabla ya kusulubiwa ama alipaa baada ya kufufuka? Hapo ndio tunatofautiana kidogo, lakini wote tunatarajia kurudi kwake mara ya pili.
Ndio. Mhm.
Asanteni.
Aha, sawa kabisa. Sheikh Khalifa kumalizia.
Kumalizia ni kwamba watu wasome, watu wafanye utafiti, watu wasome Biblia hii, wasiachie Waislamu kuwasomea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pia wao wafanye juhudi na wasichukue maneno ya mchungaji pale kanisani wakaona ndio final. Yaani pia wao wachukue jukumu la kuchukua kitabu wasome, wasikuwe tu wanasomewa na mchungaji. Waislamu tuna kazi nzito sana ya kuwafundisha dini. Shukran sana.
Mwalimu, kabla ya kutamatisha, kuna rai kidogo niko nayo.
Aha.
Maswali yalikuwa mengi na yamebaki pending, na hii mada itaendelea.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ningeomba next week ile maswali ambayo kwamba ziko pale tunaweza hata tukaanzisha nazo
Ile
Ndio.
kwa sababu ziko.
Ibrahim, tukajibu Ibrahim.
Kwa hiyo wale ambao kwamba wanaona kama labda maswali hayajajibiwa wakuwe tuned in next week, kwa sababu tunaweza anza na maswali hayo hayo tukiendeleza mada hii.
Mhm. Tunaanza.
Kwa hiyo tumeziweka pending, tutaanza nayo hizo maswali inshallah.
Aha, inshallah taala, kweli kabisa. Wiki ijayo inshallah taala tutakuwa tukianza na maswali ambayo yamebakia bakshishi. Kiporo hicho tutakuwa tukikishughulikia Ijumaa ijayo, Allah akitupa uwezo huo na ruhusa hiyo. Lakini kwa Ijumaa huo ndio mwisho wa kipindi cha Risala. Shukran sana kwa kuweza kutegea kipindi cha siku ya leo. Kutoka kwangu ni kuombea tu kwa Allah subhanahu wa taala aweze kuwa.